Bwana Yesu asifiwe sana na kusalimu tena katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, ambaye imempendeza tena siku ya leo kupata neema hii ya kujifunza somo hili muhimu sana. Tunajifunza somo linalosema njia za kutusaidia, njia ambazo zinaweza kukusaidia kuishi maisha ya ushindi katikati ya hali ya dhiki. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatufundisha njia mbalimbali zitakazonisaidia, zitakazokusaidia utakapokuwa katika hali ya dhiki, ujue namna gani ya kufanya. Na leo ni sehemu yetu ya nne. Ni sehemu ya nne, maana yake tushajifunza sehemu ya kwanza, ya pili na ya tatu. Na kama leo ndio mara yako ya kwanza kujiunga na kuona somo hili, basi nikukumbushe, rudi katika chaneli yetu ya Kweli Ituwekayo Huru uweze kuangalia sehemu ya kwanza mpaka sehemu ya tatu. Sasa kabla hatujaendelea, ngoja tuombe. Mungu wangu, ninakutukuza sana, asante kwa ajili ya neema hii ambayo umetupa upendeleo wa ajabu sana, na leo tena unatufundisha somo hili muhimu. Fungua macho yetu na masikio yetu ya ndani Bwana, ili kila ulichokikusudia tuweze kukipata sawasawa na neno lako. Katika jina la Yesu Kristo naomba kwa ajili ya watoto wako wanaofuatilia masomo haya mahali popote walipo, e Bwana, sema nao, wafundishe sawasawa na kusudi lako, ili sote e Bwana tukazidi kukua sawasawa na ulivyotuita. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba nikiamini, amen. Amen. Namtukuza Mungu sana. Sasa nikukumbushe tu, hakikisha unakuwa na daftari ama notebook, una Biblia yako, lakini pia pamoja na peni, maana tutafundishwa mambo kadhaa uweze kuyaandika. Sasa katika sehemu ya kwanza, ya pili na ya tatu tuliweka msingi na tukaanza kuangalia, kwa sababu tunajifunza njia za kutusaidia tukiwa katikati ya hali ya dhiki, tufanye nini ili tuweze kushinda katika mazingira hayo. Roho Mtakatifu alianza kutuonyesha kwanza hali ya dhiki ni nini, na tumejifunza kwa kina sehemu ya kwanza na hata kwenye sehemu ya pili. Lakini pia kabla hatujaanza kuangalia zile njia za kutusaidia, tukaanza kufundishwa madhara ya hali ya dhiki. Maana yake ni kwamba ukiwa katika hali ya dhiki na ukashindwa namna ya kufanya, kuna mambo yanaweza yakatukia, na tumejifunza moyo unaweza ukazaa uchungu ukiwa katika hali ya dhiki, usipojua namna ya kufanya. Moyo pia unaweza ukazaa malalamiko na manunguniko ambayo yanaweza yakakuathiri zaidi. Maana hata neno la Mungu linasema unapokuwa katika hali ya kunungunika na unapokuwa katika hali ya kulalamika, hata uwezo wako wa kusikia unaathirika. Kwa hiyo huwezi kumsikia hata Mungu akisema na wewe. Kwa nini? Kwa sababu umekuwa ukilalamika na kunungunika. Na bahati mbaya zaidi, malalamiko na manunguniko hayakusaidii. Ukilalamika, ukinungunika, hayo malalamiko na manunguniko yanaweza kukuathiri wewe zaidi, yakawaathiri wanaokuzunguka, kwa sababu malalamiko na manunguniko yanaambukiza. Sasa leo tuangalie jambo la nne, jambo la tatu, samahani, tuangalie jambo la tatu. La pili ilikuwa ni malalamiko na manunguniko. Sasa jambo la tatu, dhiki. Hali ya dhiki inaweza kusababisha laana. Inaweza kusababisha laana. Maana yake ni kwamba ukiwa katika hali ya dhiki unaweza kabisa ukalaani. Yaani moyo wako ukazaa laana. Moyo wako ukazaa, badala ya kuzaa baraka, ukazaa laana, kwa sababu tu uko katika hali ya dhiki. Na inawezekana wale unaowalaani wala sio sababu ya wewe kuwa katika hiyo hali ya dhiki. Na ndicho ambacho Mungu Roho Mtakatifu anataka kutuonyesha katika hili jambo la tatu. Sasa mambo muhimu ya kukumbuka ili aweze kukusaidia. Jambo la kwanza katika mambo muhimu ya kukumbuka katika hatua hii ya tatu, katika hii sababu ya tatu ambayo dhiki inaweza kusababisha, tukasema la kwanza, jambo la kwanza la kufahamu, laana inaweza kusababisha dhiki. Maana yake laana yoyote inaweza kusababisha dhiki, lakini sio kila dhiki imesababishwa na laana. Naomba unielewe vizuri. Laana inaweza kusababisha dhiki, lakini sio kila dhiki unayoweza kuipitia imetokana na laana. Kwa hiyo maana yake ziko sababu nyingi zinazoweza kukusababisha uingie katika hali ya dhiki. Laana ni sababu mojawapo, lakini hiyo hali ya dhiki ambayo imesababishwa na jambo lingine lolote, inawezekana ni maumivu, inawezekana ni kukosa kitu fulani, inawezekana ni adha, ni tabu, ni shida fulani umeipitia, hiyo shida ikakusababishia kuzaa laana. Na ndicho ambacho Mungu Roho Mtakatifu anatufundisha hapa. Sasa kabla hatujaingia ndani zaidi, ni muhimu kufahamu hilo kwamba ni jambo la kwanza kwamba laana inaweza kusababisha dhiki, lakini sio kila dhiki imetokana na laana. Na jambo la pili, Dhiki yenyewe ina tabia ya kusababisha laana. Maana yake ni kwamba hata kama haijatokana na dhiki, hiyo dhiki inaweza kusababisha laana. Na jambo la tatu, ipo milango mingi inayoweza kufungulia laana kwa mtu wa Mungu akiwa kwenye hali ya dhiki, na mlango mmojawapo ambao unaweza kusababishia kulaani ni malalamiko na manunguniko ambayo tumejifunza katika sehemu ya pili. Naomba nirudie, dhiki inaweza kusababisha laana, na iko milango mingi ambayo inaweza ikafungulia laana ukiwa katika hali ya dhiki, ila mlango mmojawapo ambao tumeshajifunza ni malalamiko na manunguniko. Na ili uelewe vizuri, rudi katika kitabu cha Ayubu tulichosoma, Ayubu sura ya 3 mstari wa 3 mpaka wa 7. Ayubu sura ya 3 3 mpaka 7. Ukisoma katika hii mistari utakuja kugundua kwamba Ayubu aliifuta siku yake. Tulijifunza katika sehemu yetu ya 3. Ayubu aliifuta kabisa siku ile aliyozaliwa, lakini pia alikataa kabisa isihesabiwe. Ukiangalia katika hiyo mistari utakuta kabisa anasema Ayubu aliifuta siku ile ambayo mimba yake ilitungwa. Ukiangalia kwenye hiyo mistari utaona Ayubu aliifunga hiyo siku wala isibarikiwe wala isihesabiwe na Mungu. Kinachomsababisha Ayubu aseme maneno magumu namna hii katika hii Ayubu sura ya 3 ni kwa sababu ya ile hali ya dhiki aliyokuwa akiipitia. Sasa ile hali ya dhiki ikasababisha laana. Kwa hiyo akalaani kila kitu kinachohusu siku yake ya kuzaliwa. Mimi na wewe huwa tunakumbuka siku zetu za kuzaliwa na tunafanya maombi na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo siku ya kuzaliwa, kwa sababu imebeba mambo mengi sana. Imebeba hata hatima ya mtu hiyo siku ya kuzaliwa. Sasa Ayubu yeye aliifuta. Kilichofanya ailaani na kuifuta siku yake ya kuzaliwa ni kwa sababu tu alipita kwenye hali ya dhiki. Yale mazingira aliyoyapitia yalimuathiri ndani, akapoteza furaha, na kwa sababu alishindwa kujua namna ya kufanya, akafungulia laana. Ngoja nikuonyeshe mfano mwingine. Angalia katika kitabu cha Yeremia, habari ya nabii Yeremia. Yeremia wakati anapita katika mazingira magumu sana, wakati ule ambao alisemeshwa na Mungu na alifanya huduma katika mazingira magumu, watu walikuwa wanaipinga kweli ya Mungu, aliteswa, alipita kwenye mazingira magumu sana. Sasa katika yale mazingira aliyoyapita, ukisoma katika Yeremia sura ya 20, Yeremia 20 mstari wa 14 mpaka mstari wa 18, Yeremia 20 14 mpaka 18, aliongea maneno magumu sana. Hebu angalia neno la Mungu linavyosema. Linasema, na ilaaniwe siku niliyozaliwa. Huyu ni Yeremia. Anasema kama vile Ayubu alivyosema, wakati anapita kwenye mazingira magumu, alishindwa namna ya kufanya, alichukia kiasi kwamba ile siku aliyozaliwa hakuitamani tena. Anasema hivi, na ilaaniwe siku niliyozaliwa, isibarikiwe siku ile alionizaa mama yangu. Mstari wa 15 akasema, na alaaniwe, hebu sikiliza, anasema na alaaniwe mtu yule aliyemletea baba yangu habari akisema, umezaliwa mtoto mwanaume, akimfurahisha. Maana yake yule mkunga aliyehusika kwenye kuzaliwa kwake na kupeleka habari kwa baba yake, anasema huyo naye pia alaaniwe. Hakufanya kosa lolote. Hakufanya kosa lolote, lakini maisha aliyoyapitia, mazingira aliyoyapitia yamemfikisha mahali moyoni mwake amejeruhiwa, ameumizwa ndani ya moyo wake, moyo wake umepoteza furaha. Kwa sababu ya hiyo hali akashindwa namna ya kufanya. Alichoamua ni kulaani. Alilaani siku aliyozaliwa, alimlaani aliyebeba taarifa ya kumwambia baba yake kwamba mtoto wa kiume amezaliwa. Angalia mstari wa 16. Angalia mstari wa 16. Neno la Mungu linasema hivi, mtu huyo akawe kama mji ule ambao Bwana aliiangamiza, asijute, na asikie kilio asubuhi na kelele za fujo adhuhuri, kwa sababu hakuniua nilipotoka tumboni, na hivyo mama yangu angelikuwa kaburi langu, na mimba yake siku zote nzito. Mstari wa 18 anasema, nalitoka tumboni kwa sababu gani? Kuona taabu na huzuni, hata siku zangu ziharibiwe katika aibu. Aliongea maneno magumu sana. Yule ndugu hatujui kama alikuwa hai wakati huu ama alikuwa amekufa, lakini maneno haya kwa sababu yalisemwa na moyo ulioumia, yalikuwa yana nguvu sana, Yalikuwa yana nguvu sana, na laana hii huko aliko, kama angelikuwa yuko hai, laana hii ingeweza kumwathiri. Lakini ukiangalia hakuna kosa lolote alilofanya. Yeye anachosema ni kwa sababu tu hakumwangamiza alivyozaliwa, ili asije akakutana na hayo anayoyapitia. Kwa hiyo mazingira aliyoyapitia yamemwathiri, na kwa sababu ya ile athari yamempeleka kwenye namna ambayo amefungulia laana. Wako watu wengi wanalaani kwa sababu ya mazingira wanayoyapitia. Inawezekana ni ugonjwa, mtu anaumwa, anapita kwenye mazingira magumu, ule ugonjwa umefikia mahali kwamba amepoteza furaha, amepoteza amani, amepoteza tumaini ndani mwake, na kwa sababu hiyo sasa analaani. Anaweza akalaani hata madaktari wanaomuuguza, anaweza akalaani hata manesi wanaomuuguza, anaweza akalaani hata ndugu wanaomuuguza. Ni kwa sababu gani amefika kwenye hiyo hatua? Ni kwa sababu yuko katika hali ya dhiki na ameshindwa namna ya kufanya, na hiyo hali ya dhiki sasa imefungulia laana, imesababisha alaani kila kinachomzunguka, na kwa sababu hiyo inaweza kusababisha madhara makubwa zaidi. Wako waliolaani watoto wao kwa sababu ya ugonjwa wanaougua, na watoto hao wanapata shida hata leo kwa sababu laana ile imewashika, kwa sababu walilaaniwa katika mazingira ambayo huyu aliyelaani alilitoa hilo kutoka moyoni. Na Mungu Roho Mtakatifu anatufundisha hili ili tujue namna ya kufanya. Ukiwa katika hali ya dhiki, angalia unakisema kitu gani, angalia unawaza kitu gani, kwa sababu dhiki inaweza ikafungulia laana, na hiyo laana inaweza ikaathiri maisha yako, ikaathiri maisha ya watu wanaokuzunguka. Ngoja tuangalie namna nyingine ambayo dhiki inaweza ikasababisha laana. Dhiki inaweza ikasababisha laana. Hebu angalia jambo hili kwamba dhiki inaweza ikasababisha laana kupitia nadhiri ulizoweka. Kwa nini nadhiri? Mara nyingi watu wengi wanapopita katika hali ya dhiki, anapita kwenye mazingira fulani, anafanya maombi ya dua, anaweka patano na Mungu, anamwambia Mungu, ukinivusha kwenye jambo hili nitafanya kitu fulani. Mwingine anaweza akasema, ukinivusha kwenye jambo hili nitakutolea sadaka, nitafanya kitu fulani. Maana yake hicho kitu amekiahidi si kwa sababu alipenda kukiahidi, amekiahidi kwa sababu anapita kwenye mazingira fulani yanayomuumiza, mazingira fulani ambayo ni magumu na amekosa namna ya kufanya. Kwa hiyo anaamua kufanya maombi ya dua mbele za Mungu, kumwambia Mungu, ukinipatia mtoto, ukiweza kunipatia mtoto, basi mtoto huyu nitamtoa sadaka madhabahuni pako. Anamwambia Mungu, ukinifanyia hii kazi, nikafanikiwa kupata hii kazi, nitatoa mshahara wangu wa kwanza kama shukurani yangu mbele zako. Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba amepita kwenye mazingira ya kutafuta ajira, hajaipata ajira kwa wakati, na mazingira hayo yamekuwa magumu, yamempeleka kwenye kona ambayo ameamua kuweka nadhiri. Sasa ukiweka nadhiri kwa namna hiyo na usipoiondoa hiyo nadhiri, inakuja kuwa laana juu yako, inaweza kusababisha magumu juu yako. Na ni jambo muhimu sana mtu wa Mungu kufahamu, unapoweka nadhiri ni lazima uiondoe. Na iko mifano mizuri sana, ngoja nikushirikishe mifano hii michache. Angalia Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza sura ya kwanza, Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 10 na wa 11, alafu tutaruka tutaenda kusoma mstari wa 24, alafu tutaruka tutasoma mstari wa 26 na 28. Hapa inatueleza habari ya mwanamama ambaye alikuwa na uhitaji wa kupata mtoto. Huyu mama alikuwa anaitwa Hana. Alikuwa anatamani sana Mungu aweze kumpa mtoto, na amepita kwenye kipindi kigumu sana wakati huo wa uhitaji. Kilichokuwa kinamsumbua huyu mama sio kukosa mtoto, maana wako wengi wanaopita kwenye mazingira kama yake hawajapata watoto, lakini hawajapika kwenye hali aliyokuwa nayo. Kilichokuwa kinamsumbua ni kwamba amepita kwenye hiyo hali, imeathiri moyo wake na imesababisha hali ya dhiki, na ile hali ya dhiki sasa ikampeleka kwenye kona ambayo akashindwa namna ya kufanya. Na Biblia imetusaidia vizuri sana kutuonyesha mfano huu, maana una kusudi zuri sana kwangu mimi na wewe. Angalia mstari wa 10. Neno la Mungu linasema hivi: naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake. Anaposema huyo mwanamke anamzungumzia Hana. Anasema akamuomba Bwana akalia sana, akaweka nadhiri akasema, Ee Baba wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo nitakapompa Bwana huyu mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikia kichwani mwake. Umeona alichokisema?
Alikuwa na uhitaji wa mtoto na yale mazingira yalikuwa magumu, akafikia sehemu akamwambia Mungu, ukinipa mtoto nitamtoa huyu mtoto kuwa sadaka. Sasa ukiangalia hapa, huyu mama hakuwa na mtoto mwingine, lakini kwa sababu ya ile hali aliyokuwa nayo alisema, ninatamani tu niitwe mama, na nikipata huyu mtoto ndio atakuwa ndo mtoto wangu wa kwanza, ndio atakuwa mtoto wangu pekee, nitamtoa kuwa sadaka madhabahuni pa Bwana. Maana yake ni kwamba ile hali aliyoipitia ndiyo iliyompeleka kwenye mazingira haya ya kumtoa mtoto wake kuwa kama sadaka. Ukisoma mstari wa 24, neno la Mungu linasema hivi: naye alipokuwa amekwisha kumwachisha maziwa, akamchukua pamoja naye na ng'ombe watatu na efa moja ya unga na chupa ya divai, akamleta nyumbani mwa Bwana huko Shilo, na yule mtoto alikuwa mtoto mdogo. Biblia imeelezea vizuri sana kwamba huyu mama alipofanikiwa kupata yule mtoto, akamchukua yule mtoto alivyomaliza kunyonya. Chukulia katika mazingira ya kawaida, maana yake huyu mtoto inawezekana alikuwa na miaka 2 tu. Akiwa mdogo namna hiyo, ameacha kunyonya, sio kwamba anaweza hata kujitegemea yeye mwenyewe. Hapana, akiwa mdogo, mtoto ambaye alikuwa akimsubiri kwa miaka mingi, amelia mbele za Mungu na Mungu amejibu maombi yake. Huyu mtoto akiwa mdogo, ameacha tu kunyonya, alimchukua huyu mtoto. Biblia inasema huyu mtoto alikuwa ni mdogo, akaenda akamtoa, akamwacha madhabahuni. Huyu mama akarudi nyumbani pasipo mtoto. Ni jambo gumu sana. Naamini wamama wananielewa katika jambo hili. Ni mtoto aliyemsubiri kwa muda mrefu, alitamani Mungu ampe huyu mtoto, amempa mtoto, lakini kwa moyo wa ujasiri huyu mama alimtoa mtoto wake madhabahuni. Kwa nini alifanya hivyo? Kwa sababu aliweka nadhiri. Ile nadhiri alijua ina nguvu zaidi na ina madhara asipoitimiza. Ili aweze kuitimiza, aliweza ku trade off, aliweza kumtoa mtoto wake ili ile nadhiri isiweze kumdhuru. Ukisoma katika mstari wa 26 akasema, Bwana Mungu, kama ishivyo roho yako Bwana wangu, mimi ndimi yule mwanamke niliyesimama karibu nawe hapa, nikamwomba Bwana, naliomba nipewe mtoto huyu, Bwana akanipa dua niliyomuomba. Kwa sababu hiyo mimi nami nimempa Bwana mtoto huyu, wakati wote atakaokuwa hai amepewa Bwana, naye akamwabudu Bwana. Maneno magumu sana. Lakini kwa nini alifanya hivi? Kwa sababu nadhiri ina nguvu na ina madhara kwa mtu wa Mungu. Aliamua kumtoa mtoto wa pekee aliyokuwa naye. Aliamua kufanya hivyo kwa sababu nadhiri ina nguvu, usipoitimiza ina madhara kwako. Hebu angalia mfano huu mwingine, Roho Mtakatifu atusaidie sana. Angalia habari ya ndugu mmoja alikuwa anaitwa Yefta. Ukisoma habari ya Yefta katika kitabu cha Waamuzi inaelezea vitu muhimu sana. Kuna mambo mawili hapa ya kufahamu. Jambo la kwanza, wana wa Israeli walikuwa katika wakati mgumu sana kipindi hiki. Walikuwa wakionewa na Wamidiani, walikuwa wakionewa na watu mbalimbali ambao walipambana nao huko nyuma, na hawa watu walikuwa wanalipiza kisasi juu yao. Sasa katika mazingira hayo, hawa watu walikuwa katika mazingira magumu sana. Lakini pia huyo ndugu Yefta naye alikuwa katika mazingira magumu kwa sababu alikataliwa na wana wa Israeli, alikataliwa kuwa sehemu ya ile jamii. Kwa nini? Kwa sababu alizaliwa na mama mwingine, walimkataa na walimuondoa kabisa katika jamii yao. Akaondoka akaenda kukaa katika makazi mengine kabisa ambayo yakuwa sio makazi aliyoyapenda, sio makazi ambayo aliyatamani, lakini kwa sababu ya mazingira aliyopitia alitengwa, na hiyo hali ikamuumiza sana. Sasa ukisoma katika kitabu cha Waamuzi, soma katika kitabu cha Waamuzi sura ya 11 mstari wa 4 na wa 5. Waamuzi 11 4 na 5. Neno la Mungu linasema hivi: ikawa baadaye wana wa Amoni wakapigana na Israeli. Ikatukia hapo wana wa Amoni walipopigana na Israeli, wazee wa Gileadi wakaenda kumtoa huyo Yefta katika ile nchi ya Tobu. Maana yake Yefta alikuwa anaishi Tobu, walimkataa, alienda kukaa Tobu. Tobu hakukuwa kwao, alienda kukaa huko kwa sababu tu hakuwa na namna. Alienda kukaa katika mazingira ambayo hakuyapenda. Sasa wana wa Amoni walivyopambana na wana wa Israeli, walivyowashinda wana wa Israeli, wazee ambao walikuwa kwenye mazingira magumu wakaenda kumfata Yefta, na Biblia inatueleza vizuri sana walivyoenda kumfata Yefta, wakamwambia Yefta kwamba tunaomba urudi. Walijua Yefta ni mpambanaji, walijua Yefta ni shujaa, walijua Yefta ana uwezo wa kupambana vita, wakaenda kumwambia Yefta. Sasa angalia katika mstari wa 30, sura hiyo ya 11 mstari wa 30. Neno la Mungu linasema hivi: naye Yefta akamwekea Bwana nadhiri. Unaona, Kinachomfanya Yefta hapa aweke nadhiri si kwamba amependa, ni kwa sababu ya mazingira aliyokuwa anayapitia. Angalia neno la Mungu linasema hivi, naye Yefta akamwekea Bwana nadhiri akasema kwamba wewe utawatia wana wa Amoni mkononi mwangu kweli. Mstari wa 31, ndipo itakuwa ya kwamba kile kitakachotoka katika malango ya nyumba yangu kunilaki, hapo nitakaporudi na amani kutoka kwa hao wana wa Amoni, kitu hicho kitakuwa ni cha Bwana, nami nitakisogeza kiwe sadaka ya kuteketezwa. Maneno mazito aliyasema kwamba kama Bwana atamshindia, maanake anatamani kurudi kwa hawa ndugu zake, anatamani kurudi kuishi na wana wa Israeli. Sasa anasema Bwana akimshindia kwenye hiyo vita, maanake sasa akimsaidia kutoka kwenye hiyo hali ya dhiki anayoipitia na kumwezesha sasa kupata neema ya kurudi, kwa sababu sasa yuko katika agano na wazee wa Gileadi kwamba akishinda anakuwa sehemu ya ile familia. Akasema chochote kitakachotoka cha kwanza kwenye malango ya nyumba yangu, Baba, nitakutolea wewe sadaka. Angalia mstari wa 34. Angalia mstari wa 34. Neno la Mungu linasema hivi, kisha Yefta akafika Mispa nyumbani kwake, na tazama, binti yake akamtokea kumlaki na matari na machezo, naye alikuwa ni mwanawe pekee, hakuwa na mwingine mwana wala binti ila yeye. Mstari wa 38, ikawa alipomuona akayararua mavazi yake akasema, ole wangu mwanangu, umenitweza sana, nawe u mmoja miongoni mwao hao wanisumbuao, kwa kuwa mimi nimemfunulia Bwana kinywa changu, nami siwezi kurejea nyuma. Nisikia alichokisema. Alimwambia Mungu atamtoa mtoto, atatoa sadaka ya kuteketeza chochote kitakachotoka cha kwanza kwenye malango ya nyumba yake. Sasa amerudi kutoka kwenye vita, ameshinda vita. Wa kwanza kutoka ni mtoto wake wa pekee. Biblia inasema ni mtoto wa pekee, binti pekee aliyekuwa naye ndio aliyetoka wa kwanza kumlaki. Aliyararua mavazi yake akasema hawezi kurudi nyuma. Na ukisoma neno la Mungu, alimtoa mtoto wake kuwa sadaka ya kuteketezwa, mtoto pekee aliyekuwa naye. Kwa sababu ya nguvu ya nadhiri hakuweza kuacha kutoa. Alijua umuhimu wa kutoa. Kwa nini tunajifunza haya? Ili ujue kwamba nadhiri unapoiweka, usipoiondoa, ina madhara makubwa sana. Ina madhara makubwa sana. Hebu ngoja leo tuishie hapa. Tutaendelea sehemu yetu ya 5. Na Mungu Roho Mtakatifu atatufundisha kwa kina sana, ili uelewe sasa nadhiri inaweza ikafunguliaje laana. Kumbuka tumesema hali ya dhiki inaweza kukusababishia laana, na njia mojawapo ambayo Roho Mtakatifu anatufundisha ni kwa kuweka nadhiri, kwamba uko kwenye mazingira magumu, umeweka nadhiri, na hiyo nadhiri kwa sababu ina nguvu sana, na tumeona mifano ya watu waliotoa watoto wao kwa sababu ya hiyo nadhiri. Usipoiondoa nini kinatokea? Usikose sehemu ya 5. Mungu akubariki sana. Ngoja tuombe. Mungu Roho Mtakatifu, tunakushukuru. Asante kwa kuwa wewe ni mwalimu mwema, unatufundisha kila itwapo leo. Asante kwa maarifa haya Bwana. Asante kwa kila mmoja ambaye amesikia na kujifunza. Mungu uliye mwaminifu, fungua mioyo yetu e Bwana, ili maarifa haya yakatusaidie. Tuwe makini na yale tunayoyafanya tunapokuwa katika mazingira yaliyoathiri mioyo yetu, ili Bwana tusikutende dhambi. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba nikiamini, amen. Mungu akubariki sana. Usikose sehemu ya 5. Amen.